الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiendelea na darsa ya tafsir tukiwa tumefika aya ya 20 baada ya kuzungumzia almunafiqun na tabia zao na awsafu zao na kuonesha kuwa ni katika hizbu shaitan, ni katika pote la ashaitan arrajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, hakika wale ambao kwamba wanampinga Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ulaika fil adhallin, hao watakuwa miongoni mwa wale madhalili. Kataba Allahu, ameandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na mitume wangu. Yani ushindi utakuwa ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu na ni mtukufu. Ikhwata al-imani wal Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerudilia tena innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu. Ni mara ya pili sasa inarudi katika Surat al-Mujadala. Ilikuja kule katika kubitu kama kubita alladhina min qablihim, inarudi tena mara ya pili innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu. Na hii ni taukid, kutilia mkazo, kuonesha hakuna kitu kibaya kama kumpinga mtume, hakuna kitu kibaya kama kumpinga Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimama mbele yake kukhalifu awamiri zake. Yuhadduna, alhadd katika lugha ya Kiarabu maana yake ni mpaka, na jamii yake wingi wake ni hudud. Hadd ni mpaka, mpaka alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu hutakikani uvuke mpaka kama ule. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanavuka mipaka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ulaika fil adhallin, hawa watakuwa katika wale wanyonge kabisa, katika jumla ya wale madhalili, wao watakuwa ni madhalili zaidi, yani watadhalilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini wasidhalilishwe? Na wameachana na Aziz. Ukitaka izza, ukitaka utukufu, ukitaka rifa, ni ushikamane na nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na siku zote tunaambiwa man ta'allaka biwaqi'in, yeyote ambaye kwamba atafungamana na mtu ambaye kwamba ni waduni atapata wadaa yake, uduni naye ataupata ama utampata. Waman ta'allaka bisharifin, na atakayeshikamana na mwema na mtukufu, Naye atapata ile sharafu ambayo kwamba iko kwa yule bwana. Kwa hivyo atakayeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ndio qawi na aziz, atapata kuwa na atapata izza. Na vile vile atakayeshikamana, na ndio maana katika darasa zetu siku moja tukaashiria tukasema, atakayeshikamana na dunia ataenda wapi? Atakwenda chini, kwa sababu dunia ni maana yake ni chini. Dunia katika lugha ya Kiarabu maana yake chini. Kwa hivyo ukishikamana na dunia utakwenda chini, na ukishikamana na Allah subhanahu wa ta'ala utapata rifa. Ukishikamana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na ndipo pale umma walipomwacha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakamwacha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakawa nao ni katika madhalili, wakapata dhulla kama tulivyoeleza katika darasa ya jana. Kwa nini leo tukawa tunaonewa? Kwa nini leo Gaza akawa anapigwa na Myahudi, watu wote kimya? Idadi yetu mara 100 ya Myahudi, mamilioni kwa mamilioni sisi. Wao ni milioni za kuhesabika dunia nzima. Sisemi pale walipo, dunia nzima ni milioni za kuhesabika. Ikiwa ni upande wa mali, walillahi alhamdu, nchi za Kiarabu, nchi ambazo kwamba zimejaa Waislamu, kumejaa mali, dhahabu ni zao, petroli ni zao, mali yote yako kwao. Lakini lilasafi shadid, utapata mtu yajitokeza katika TV akisema hatukubali, hatukubali dhulma zinazoendelea Gaza ama vita vinavyoendelea Gaza. Mdomo wake wasema hivyo, lakini vitendo vyake tofauti kabisa. Ndege zinazotumiwa kupiga watu wa Gaza, mafuta yatoka wapi? Mafuta yatoka Saudia, mafuta yatoka katika hizo hizo nchi zetu, hizi nchi za Kiislamu za Kiarabu, mafuta yatoka huko, ndege zinazotumiwa. Sasa huku yuwa mauli hawajazia mafuta, huku wajitokeza kwa mdomo wasema twenda wapi? Al-Malik Faisal, Mungu amrahamu, katika vita vya miaka 1973 kama sijasahau, Mwisraeli alipokuwa yopigana yopiga Waislamu, Al-Malik Faisal alisema nitawasimamishia petroli sitowapa. Na katika wafalme ambao kwamba wamepita katika daula ya Al-Saud hakuna aliyekuwa na msimamo kama Al-Malik Faisal, Mungu amrahamu. Alikuwa ni mwanamume wa kisawasawa. Akawaambia petroli si wapi mimi, nitaisimamisha. Marekani akawa mkali, anajua hawezi kuishi bila petroli. Akasema nitakutandika na nitavipiga visima vyote vya petroli ikiwa utakataa kunipa mimi. Al-Malik Faisal akabaki kucheka, akawaambia mnaohitajia petroli ni nyinyi, sisi tutarudi katika maisha yetu yale yale ya kawaida, tende na maziwa zatupeleka sisi. Maisha yetu miaka na mikaka ni kwa tende na maziwa, twaweza kurudi tukaishi maisha yale yale. Nyinyi ndio mtapata shida, kwa sababu kila kitu chenu chahitaji petroli. Kwa hivyo ukiwa utapiga hivyo visima utaumia wewe. Yaani usinitishie, si tishio hilo. Wenyewe Waswahili wasema mtu mzima hatishiwi nyao, nyao utamwambia mtoto mdogo tu. Sasa msimamo kama huu wa rujula uko wapi? Mbona hakutokea sasa hivi viongozi wakasema na sisi hatutoi petroli, hatupeani? Lakini ule petroli huko atokeza kwenye TV hatukubali. Ya Allah, twenda wapi? Sasa dhulma hii imetupata ni kwa sababu gani? Tumevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumevuka mipaka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna watu wajulikana kwa ufisadi kama hao viongozi katika dola za Kiarabu. Mafisadi wakubwa kabisa. Wao na familia zao. Kula mali ya watu ni wao. Ufisadi wa kwenda kufanya uzinifu katika nchi za Europe ni wao. Balaa zote matembo ni wao. Nishaona kwa macho yangu mimi, nasafiri siku moja kutoka Cairo kwa ndege ya Saudia, Al-Khutut Saudia au Khutut Saudia. Kabla ya kuingia kwenye ndege, watu wamekaa na michupa ya tembo wanywa, wapatiliza ndio kule hawatopata. Watu wamekaa na michupa kwa michupa wanywa, wengine wameingia ni araya kasiyat, hawajavaa nguo za kujistiri. Lakini kabla ya kulanda, kabla ya kuteremka, watu wameingia chooni wakaanza kujivalisha mabuibui. Ina maana imtithali inayofanyika Si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani ikiwa kuna watu wavaa mabuibui ama watu wajizuia na kunywa tembo ayana, ingawa ziko zingine za siri, sio kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya amri ya daula. Daula imeamrisha, kwa hivyo hatutofanya, kwa sababu tukishikwa tutaingizwa ndani. Tukishikwa tutaingizwa ndani, sio kwani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutapata nusra kweli? Tunahitaji nusra ikiwa vitendo vyetu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali karamallahu wajha, safari moja yupo katika vita, anapambana na mmoja katika makafiri. Sayyidina Ali karamallahu wajha alipokuwa anampiga yule kafiri, alimtupia mate usoni katika vita, akamtupia mate usoni. Basi Sayyidina Ali akaondoka kaenda zake, akiwacha kupigana naye. Pengine jambo la kushangaza hili, vipi awache kupigana naye? Ndio alikuwa apatilize, sio amalize. Akaulizwa Sayyidina Ali, mbona umeondoka badala ya kuendelea kupigana naye? Akamwambia, nilikuwa napigana naye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliponitupia mate nafsi yangu iliniguri, nikaogopa niendelee niwe nitamuua kwa sababu ya kuitetea nafsi yangu imedhalilishwa, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu walivyokuwa na dikka katika muamala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemwacha na amemtupia nini? Amemtupia mate usoni. Leo tumekuwa tumevuka ama tumevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumevuka mipaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tunahitaji nusra. Ndio kila siku tutasema huu ni umma ambao kwamba ni naima, ni mayita, umma ulolala, umma maiti kabisa, umma maiti. Wewe nenda katika haya madishi Arabsat sijui nini zenye channel hizi ambazo kwamba zipo katika daula za Kiislamu, vipindi vinavyoletwa kwa wingi ni vipindi gani? Vipindi vya mapishi, vipindi vya mapishi na tafsirul ahlam, watu waje wafasiri watu ndoto, mtu apige simu na utakadhani fasiriwe. Ndivyo vipindi vilivyoko kwa wingi. Wanaofuatilia huko wasema vitabu vinavyouzwa kwa wingi ni vitabu vya nini? Vya mapishi na kufasiri ndoto. Hii inajulisha nini? Inajulisha kuwa sisi ni umma wa kula na kulala tu. Mapishi ni tule na kufasiriwa ndoto ni kwa sababu twalala kwa wingi. Hali yasikitisha. Katika taarikhi ya Kiislamu waliojulikana wanazuoni wa kufasiri ndoto kama kina Muhammad ibn Sirin walikuwa wasita peke yake. Waliofika kujulikana kufasiri ndoto walikuwa wangapi? Wasita katika taarikhi yote, miaka karne 14 hizo ama karne 15. Njoo sasa katika karne hii tunayoishi ndani yake, kila mji, sisemi kila nchi, kila mji kuna wafasiri ndoto 10, kila mji. Mbona wamekuwa wengi? Ina maana tumekuwa twalala sana, ndio maana wenye kufasiri ndoto wakawa wengi. Umma naima, umma mayita, alafu tunataka nusra. Nusra itakujaje ikiwa tunampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jana katika TV watu wa Lamu wanalalamika, wamewekewa amri ya saa 12 wasitoke, hawatopata kuswali tarawih, hawatopata kuswali tahajjud wala ishai. Kwa nini? Kwa sababu ya noma iliyokuwa ndani yake. Yuhaduna Allaha wa rasula. Nenda Lamu uende ukaangalia watu walivyo. Mashababu karibu wote, mashababu karibu wote wameingia mabangi, maunga. Hawana wajualo isipokuwa ni kuvuta bangi na unga na miraa. Na ikiwa hukutembea na kihababa cha Kiitaliani, basi hujawa mwanamume wewe, mpaka uwe beach boy ndio mwanamume. Kwa hiyo kutakuja nusra kwa akhlaq kama hizo? Kutakuja nusra. Kwa hivyo zikija mambo, yakija mambo kama hayo, tusilalamike tukasema twaonewa wala nini. Ni sisi wenyewe tumejionea. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ili tupate nusra, kila siku tunasema ni turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yansuranna Allahu nani man yansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule mwenye kumnusuru. Yani ukimnusuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakunusuru. Nini maana ya kumnusuru Mungu? Yani kufuata amri zake, kukatazika na makatazo yake, vile anavyotaka wewe uende kwa ile manhaji aliyokupangia ya Kiislamu uifuate, ndio kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa utampiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala, watarajia nusra gani ambayo kwamba utaipata? Nusra ipi ambayo kwamba utaipata kwa kupiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, kwa kuwa mipaka ya Mwenyezi Mungu na mipaka ya mtume walihifadhi, Na wakayajua na hawakuivuka. Sahaba Rasulillah walipata nusra za hali ya juu. Ilifika daraja Al-Ala ibn al-Hadrami anavuka yeye na jeshi lake katika bahari. Kasome vitabu, kasome Al-Mu'jam al-Wasit al-Awsat ya Imam al-Tabarani, katika Al-Mu'jam al-Kabir ya Imam al-Tabarani, kasome Mu'jam al-Buldan, kasome Hilyat al-Awliya al-Imam Ibn Nu'aym al-Asfahani, kasome vitabu vya ahadith na vitabu vya sira uone wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu, walipokuwa watu wa Darim wamekataa kulipa jizya, Sayyidina Abu Bakr alituma jeshi likiwa laongozwa na nani? Al-Ala ibn al-Hadrami, mmoja katika masahaba waliokuwa ni wachaji Mungu, walikuwa na kuwa ya imani, walitambua mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu katika kueleza kisa hichi asema, tuliona maajabu matatu katika vita kama hivi. Asema maajabu ya kwanza, tulienda tukafika sehemu kuna bahari, ikawa lazima tuivuke ile bahari ndio tufike ile sehemu tulotumwa. Hatuna nini? Hatuna safina, hatuna majahazi, hatuna mameli, tutavuka vipi? Asema tulipofika pale katika bahari, maajabu ya kwanza yaliyopatikana pale ni gani? Asema tulipofika, yule Al-Ala ibn al-Hadrami ambaye kwamba ni kiongozi wao aliwaambia, pigeni bismillah na muingie. Watu wako kwenye mafarasi na mangamia, awaambia pigeni bismillah muingie katika bahari, yani muendelee hivyo hivyo kama mlivyotembea katika nchi kavu. Asema tukapiga bismillah tukaingia, na kweli asema hakuna aliyetota, zilitota kwato kuzangamia, hakuna alopata hata kitone kimoja cha bahari cha maji. Watu wallahi walivuka mpaka ng'ambo ya pili, na ni mwendo wasemekana wa siku moja na nusu. Watu walivuka mpaka ng'ambo ya pili juu ya bahari. Ni mambo yawezekana. Kuntu sam'ahu, tushaelezea kitambo, wa basarahu wa rijlahu pia. Unapokuwa umeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, takuwa ni mguu wako. Nini maana kwa mguu wako? Yaani utatembea sehemu ambazo kwamba wengine hawatembei, utatembea hatua nyingi ambazo kwamba wengine hawawezi. Utaweza kwenda sehemu kwa muda mdogo ambazo kwamba watu wengine mpaka waende kwa muda mrefu. Anawaambia pigeni bismillah muingie. Taib, ilifika vipi ama walifika vipi mpaka kuweza kufanya jambo kama hili? Ukisoma katika Hilyatul Awliya wanasema usiku mzima walibaki wanakesha wanamuomba Mwenyezi Mungu na kufanya ibada usiku mzima kabla ya kwenda kuingia katika bahari. Watapata nusra wasipate nusra? Sisi tunajua kulala usiku, hata Ramadhani tunashindwa kuswali usiku, pamoja na fawaid zote alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuswali usiku, lakini kuswali usiku hatutaki, na hakuna sababu ya kumuinua muumini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama swala ya usiku. Swala ya usiku ndio mlango wenyewe wasema wa kumuinua muumini mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunataka kuinuliwa vipi ikiwa tunalala usiku? Usiku mzima walikesha, walikuja walivuka bahari, kwato tu za ngamia ndio zilitota, hawakupata hata na kitone. Na maajabu hayako hapo peke yake, kubwa zaidi ni kuwa walipomaliza vile vita walirudi kwa njia hiyo hiyo, yaani hawakutafuta majahazi wakati wa kurudi, walirudi hivyo hivyo kwa kupita bahari na wanyama wao na kwa miguu. Ya Allah, sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maajabu ya kwanza ambayo kwamba ametaja nani? Abu Huraira katika hadithi yake. Na ni maajabu kweli, lazima shangae Abu Huraira pamoja na kuwa ni sahabi, si jambo la kawaida. Ikiwa Sayyidina Musa na Banu Israili walifunguliwa bahari, hawakupita juu ya bahari, wale walifunguliwa, ila kupita juu kubwa zaidi, walipita katika ardhi wale, ilifunguliwa tu ile bahari. Hawa walipita juu, ni kubwa zaidi. Lazima shangae Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu. Asema maajabu ya pili, huyu bwana, maajabu ya pili ni hiyo wakati wa kurudi, walirudi pia kwa kuvuka. Asema maajabu ya tatu tuliyoona kwa huyu bwana Al-Ala ibn al-Hadrami, asema alifariki, ikabidi tumzike kule tulipokuwa, na lilikuwa ni jangwa kubwa, ni jangwa kubwa.
Na katika majango tunajua kuna wale wanyama ambao kwamba watakuja watafukua mchanga wa mle kama ni maiti. Asema tukamzika, lakini tulikuwa tuna hofu, tunajua tutakuja kuliwa na wanyama. Asema tukaenda, tukirudi tukaja tukalipata kaburi lake haliko, kaburi lake limeondolewa pale. Limekwenda wapi? Baadhi ya aima ambao kwamba ni muhakikun wasema limeondolewa pale, limepelekwa Baqi katika makaburi ya masahaba. Katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu nayo nani? Al-Ala ibn al-Hadrami. Ashahid ni katika kuvuka bahari, mpaka kufika kuwa na uwezo wa kuvuka bahari kwa miguu na kwa wanyama wao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile ilaka waliokuwa nayo na Mungu wao Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano yao na Allah, mafungamano yao na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walimnusuru Mungu na Mungu akawanusuru, walimnusuru Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanusuru. Hii ndio tarikhi ambayo kwamba tunaipata kwa sahaba ya Rasulillah. Ina maana leo tukipata dhulma, tukinyimwa nusra, ni kuwa tumemweka Mungu kando na Mtume sallallahu alaihi wasallam kando. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kulipokuwa na baadhi ya vita, akatuma nani? Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul. Khalid ibn al-Walid akatumwa katika vile vita. Vita vilikuwa ni vizito, majeshi wa makafiri walikuwa ni wengi. Sayyidina Khalid aliandika barua akamtumia Sayyidina Umar, akamwambia tuhitajia madad wasiopungua watu 1000, tuhitajia jeshi, tuhitajia watu wasiopungua 1000. Huku tumekuwa ni kidogo sisi, majeshi wa upande wa pili ni wengi. Alichokifanya Sayyidina Umar, aliamrisha watoke watu 1000 2000 waende? La. Sayyidina Umar alichukua bahasha ama alichukua barua, karatasi, akaandika, akaikunja kunja, akamwita Al-Qa'qa' ibn Amr, akampa ile karatasi, akamwambia nenda mpelekee Khalid. Al-Qa'qa' ibn Amr, nenda mpelekee Khalid. Akifika kwa Khalid ibn al-Walid, akimpa ile karatasi, Khalid akifungua, akisoma, anaona nimekutumia mtu kwa watu 1000, nimekutumia mtu kwa watu 1000. Mtu mmoja kwa watu 1000 alikuwa na nguvu kiasi gani? Ndipo pale wengine udhani Al-Qa'qa' ibn Amr ndio shujaa mkubwa katika masahaba wa Mtume. La, Al-Qa'qa' ibn Amr alikuwa mwembamba, hana nguvu, mwili ukwisha. Ndipo wanapotaja wanazuoni wa sera, sio kwa alikuwa ni mtu mkubwa aweza kupambana na watu wengi. La, Al-Qa'qa' ibn Amr alikuwa mtu dhaifu mwili, upande wa mwili. Lakini siri iko wapi? Khalid ibn al-Walid akiletewa shangaa, lakini ajue inatoka kwa nani? Kwa Umar ibn al-Khattab. Madamu ni yeye amefanya hivyo, ameamua hivyo, lazima kuna siri, mimi nitakaa kimya niangalie kitakachotokea. Khalid ibn al-Walid asema kila nikizunguka katika mahaima, katika mahema yale ya wapiganaji, nikifika katika khaima ambalo kwamba yuko Al-Qa'qa' ibn Amr ndani, nampata anyosha kidole juu muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusra. Asema sijampata hata mara moja amelala, kila ninapopita muomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anyosha kidole. Na kweli tukapata nusra, mpaka ikafika daraja akawa anasema la usbu al-Qa'qa' ahabbu ilayya min alf jundi, kidole cha Al-Qa'qa' ibn Amr nakipenda kuliko majeshi 1000. Kile kidole kilokaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusra na kipenda kuliko majeshi 1000. Kwa hivyo nusra haiji kwa wingi wa idadi, nusra haiji kwa wingi wa silaha, nusra inakuja kwa nini? Kwa mafungamano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, Mwenyezi Mungu ametuambia kitabu. Kwa hivyo nusra walipata sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuchunga ile mipaka iliyokuwa kati yao na Mwenyezi Mungu, kati yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoihuisha sunna ya Bwana Mtume katika nyoyo zao, ndipo wakaweza kupata nusra. Katika baadhi ya vita walikuwa wanapata ngumu, wanapata shida kushinda. Kila wanapopigana vita vimekuwa vimechukua muda mrefu, nusra haipatikani. Wakajua hapa lazima kuna jambo ambalo kwamba tumesahau. Likifuatiliwa kumbe ni sunna ya siwaki. Wamesahau sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupiga mswaki. Wakakimbilia miti ya mwarobaini kukata ud min al-arak, wakaenda kukata vipande wakipiga mswaki. Maadui walipowaona tuwapiga mswaki wakasema ehe, Waislamu wameamua leo nataka kututafuna na meno, wakakimbia. Kitendo tu cha kupiga mswaki watu walikimbia haswa. Sunna moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeacha sunna ngapi?
Sunna ngapi ambazo kwamba tumeziwacha katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Katika swala peke yake kuna sunna 600. Twaleta ngapi katika hizo 600? Katika hii swala tunaswali ya dhuhuri, kama ni alasiri, kuna sunna 600. Yuko mtu ashajitolea akasema tunataka tukae tuzisome tuzijue hizi sunna na tuzitabikishe, kila siku tuchukue 10 tuweze kuzifanya, kila siku tuchukue 10, angalau tujue angalau 200 300 basi, kama hatutofika 600. Lakini tukiwa ngapi? Pengine lau atasimamishwa mmoja hapa ambaye ataje 50, hata 10 hatofika. Sasa sunna ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba tumezigura? Tumemgura Mungu na tumemgura Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tutataka nusra? Hatuwezi kupata. Alfawzu alazim inakuja kwa ittiba' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema istajibu lillahi wa lirrasuli ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Kutakana istijaba, enyi mlioamini fanyeni istijaba, yani itikieni mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi watakapowaita kwa kitu gani? Pindi watakapowaita lima yuhyikum, kwa lile ambalo kwamba linawahuisha, kwa lile ambalo kwamba linawapa uhai. Uhai gani ukusudiwa? Maneno haya wanaelekezwa masahaba, na masahaba walikuwa hai, ikiwa ni uhai huu tunaojua kabla ya kufa kwa wavuta pumzi wala waji, uhai ulikuwa upo kwa masahaba wakiwa haya maneno. Lakini lima yuhyikum, kwa kusudiwa nini? Kwa kusudiwa uhai wa kisawasawa, uhai wa moyo, uhai wa kufuata nahji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kukitakikana nusra ya kisawasawa ni tufanyeje? Istijaba lillah, istijaba li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndio kutapatikana haya, uhai wa kisawasawa, ndio tutaweza kushinda. Leo tuambizane ukweli, lau atatokeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye masala iftiradhia, amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hichi kikao chetu, baada ya kumalizika akaamua yotoka na wewe, akwambie leo mimi mgeni wako. Ugeni wa Mtume unaweza kukataa? Kila mmoja anataka sharafu hiyo, Mtume awe mgeni wako. Allah ya reti. Haya, akwambie mimi leo mgeni wako. Je, hali iliyoko nyumbani kwako itamridhisha Mtume akiingia? Wacha kusema leo, akwambie kesho mimi nitakuwa mgeni wako. Ukirudi nyumbani utakwenda kufanyaje? Utakwenda kutafuta makochi mazuri mazuri ndio yake na majlisi nzuri nzuri, ubadilishe vitambara za pazia na nini, utakwenda kufanya nini? Akwambie leo mimi mgeni wako. Tujiulize sasa, hapa tulipo sasa hivi, huko nyumbani kwetu, hali iliyoko yamridhisha Mungu na Mtume? Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe aweza kujihukumia. Wewe mwenyewe jiangalie vile ulipo, vile unavyojiweka, vile alivyo mkeo, vile alivyo mwanao, binti yako alivyo, yukoje. Bali linsanu ala nafsihi basira. Akatoka leo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mgeni wako nyumbani kwako, atakufurahikia vile kulivyo? Je, kuna picha chafu chafu zimebandikwa? Je, watu wakakaa uchi? Je, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zapatikana katika nyumba yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia atatoka akiwa na furaha ama atatoka akiwa hana raha? Kwa sababu mmoja katika umati wake amewacha taalimati zake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa kila mmoja jiweke katika mizani, kila mmoja ajipime mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi basira, jiangalie. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kwako kwa mgeni wako, wewe ikiwa waitakidi kuwa atafurahi na ile hali iliyoko katika nyumba yako, basi ujue umekuwa katika nini? Katika waliofaulu na waliofuzu. Lakini ikiwa una uhakika na wajua yanayotendeka ndani ya nyumba yako hayatomridhisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue ni katika alkhasirun, waliokhasirika. Wangapi leo tutaja kuswali hapa, watoto wetu hawaswali, wake zetu pengine hawaswali, banati zetu hawaswali.
Nani ambaye kwamba yufuatilia? Nani ataamua akija msikitini amshike mwanawe mkono aje naye? Sisi tutatoka majumbani twaje msikitini, watoto pengine wamelala, ikiwa hawakulala wacheza, pengine yuko mtaani wacheza kera, ama amekwenda katika duka la PlayStation wacheza PlayStation. Huna habari wewe baba. Hii ndio tarbia iliyoko ndani ya nyumba yako. Alafu tunataka nusra. Nusra itapatikana wapi ikiwa tumemwacha Mungu kando na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kando? Ikiwa twala mali ya haramu, leo wangapi wala haramu? Wangapi wala riba? Mtume alibashiria kitambo, ukiwa itaepukwa basi utapatwa angalau na ile vumbi lake. Wangapi leo wala riba? Na kwa kubadilisha jina, majina tofauti tofauti yaekwa kwa sababu ya nini? Kukava tu, kuondoa, kuwasili riba, na ni riba ipo. Leo wangapi wala mali ya mayatima? Leo wangapi wala mali ya wakfu? Haramu juu ya haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila nyama ambayo kwamba imetokana na haramu, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama ambayo kwamba imemea kutokana na haramu, moto ndio unastahiki nyama kama hiyo. Nyama yoyote, yani chakula utakachoingiza katika tumbo lako kikakukuza wewe, chakula kile kikawa ni cha haramu, moto ndio wastahiki mwili wako kwa sababu umekula haramu. Leo wangapi twala haramu? Hatuna habari. Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu safari moja aliletewa zawadi, ni maziwa kama sijakosea, akamuuliza alomletea, mwambie umetoa wapi ama umenunua kwa ujira gani, kazi gani ambayo kwamba umefanya mpaka ukanunua hii? Yule bwana akamwambia nafanya kibarua fulani, kalipwa dirham kadhaa, kanunua maziwa, akapendelea kukuletea. Sayyidina Abubakar ndo akanywa. Wara walikuwa nayo, sisi hatuna wara. Waweza kujua mtu ni muovu na pengine ana biashara za unga ama biashara za bangi, na wamjua na una hakika, na ukachukua chakula chake ukala, alafu tunataka nusra. Mwili wako waukuza kwa haramu. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu mara nyingine akaletewa na yule bwana vile vile zawadi cha chakula. Sayyidina Abubakar kwa kuwa shafanyia mtihani mara ya kwanza, jua huyu ni mwema, atakuwa ni cha halali hichi, akachukua akala. Yule bwana akamwambia, ya Amiral Mu'minin, bwana kuniuliza mara hii nimetoa wapi? Sayyidina Abubakar akamwambia, kwani umekitoa wapi? Akamwambia, ninapita katika majumba ya washirikina ambao kwamba tulikuwa tunajuana kutoka zama zetu, na nilikuwa nina sifa ya ukahana kwa wao, basi wakanipa chakula hichi kwa kule kunijua. Sayyidina Abubakar likampiga, umepewa chakula kwa sababu ulikuwa ni kahini wao wewe kati yao. Hapa tayari kuna shubha, afanyaje? Na shakila. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, wanazuoni wa sera wasema alitia kidole mdomoni akajitapisha, alitia kidole mdomoni akajitapisha, akakitoa kabisa, akabaki kuleta istighfari mara nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kwamba kitakuwa kimebakia, pengine kuna chengine ambacho kwamba kimebakia ndani huku, akaleta istighfari ili nini? Kile kisamehewe kile kilichobakia ndani, lakini akakitoa ni cha haramu. Sisi wangapi twala vya haramu? Kuna bwana mmoja alikuwa anajenga msikiti, wanataja wanazuoni katika tarikhi, alikuwa anajenga msikiti, basi sharti aliloliweka, aliwaambia wale wajenzi, hakuna ruhusa ya kula wengine, chakula juu yangu mara tatu, asubuhi, mchana, usiku, mimi nitawalisha. Mbali na kile na yale malipo yenu, malipo nitawalipa na chakula juu yangu. Siku moja akapita mkubwa ama kiongozi wa yule mtu. Alipopita pale akaona kwa jengo msikiti akafurahi. Basi kwa furaha yake akamrisha waletewe chakula wale wenye kujenga, na yule bwana mwenyewe hayupo. Wakaletewa chakula, na vyakula vya viongozi twavijua sisi, tukialikwa aliko mafutari yao mabiriani sijui manini ndio tunayoyapenda. Basi wakaletewa vyakula vizuri vizuri, wakala. Yule bwana akija akiwaletea chakula, jamaa anasema tu chakula, mkula chakula gani? Ampita kiongozi wa mji akatuletea chakula. Mimi nawaambia msile chakula msipokuwa nitakachowaletea mimi. Basi yule bwana aliwaambia, nawapa off, nendeni wiki nzima mkakae, muje baada ya wiki ndio tutaendelea na hii kazi. Kwa nini? Ataka ile athari.
Yani nguvu zitakazotumika katika kujenga ule msikiti usiwe ni nguvu ambazo kwamba zimetokamana na chakula chenye shubha. Na inajulikana vyakula vya viongozi karibu vyote vina shubha, karibu vyote, illa man rahima rabbi, wachache sana. Hataki watu wajenge msikiti kwa chakula ambacho kwamba kina nini? Kina shubha. Angalia watu walivyokuwa na alwara. Sisi kila kinacholetwa mbele yetu tunataka kula, hatujui chatoka wapi wala hatujui atachotupa ni nani. Mbali na hivyo na twala na mali ya mayatima, mbali na hivyo twala mali ya awqaf, alafu tunataka nusra. Nusra itatoka wapi? Wala yansuranna Allahu man yansuru. Tunataka nusra. Mtu haridhiki. Nishaulizwa maswali mara nyingi, mtu aje kuuliza, Sheikh, unajua hali vile ilivyokuwa ngumu, biashara yangu ni ndogo, nataka kujigusa kiupande wa mali, si nikachukue deni benki? Deni lina riba, lakini sasa hali itabakia hivi mpaka lini? Ridhika. Kwa kule kukosa kuridhika na kukosa kuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ukawa hubarikiwi. Lakini ungekuwa umeridhika na kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanaa, hakuna kama kanaa. Mwenye kanaa siku zote ndio sultan, kutosheka kile kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu wapata wala hunyoshi mkono, sema alhamdulillah. Kwa nini utake kingi? Mwenyezi Mungu atuambia alhaakumut takathur, umewashughulisheni ninyi kutafuta wingi. Kila mmoja atafuta wingi. Sasa mtu ataka na yeye awe na semitrela yake, nipige ruti za Nairobi, nikirudi nimlete maelfu kadhaa. Ataka nini? Ataka kuwa na wingi. Chakula cha halali kidogo unachokipata wakiona hakikutoshi wala hakikufai, alafu tunataka nusra. Yaani mtu ajihalalishia riba kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuongeza katika pato lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atupe nusra, ni lazima tuwe tutarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutarudi katika dini sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumfuate vile alivyokuwa akifanya, tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa yale ambayo kwamba ametuamrisha. Innal ladhina yuhadduna Allah, hakika wale ambao kwamba wanapiga vita Mwenyezi Mungu kwa kuvuka mipaka yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni adhim, sio kupigwa vita. Wa rasuluhu wa rasulahu, na mtumi wake, na mtumi wake ni adhim naye kwa kuwa ni mtumi wa Mungu, akapata adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia naye haifai kumpiga vita. Ulaika fil adhalin, hao watabakia kuwa ni madhalili siku zote, bali watakuwa ni katika wale wa chini kabisa katika darajati za udhalili. Ule udhalilifu nao uko darajati, ile daraja ya chini kabisa itakuwa ni ya hawa mabwana ambao kwamba wampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kataba Allah. Kataba katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kuandika, lakini huja mara nyingine kwa maana ya kufaradhishwa. Kutiba alaykum as-siyam, kutiba alaykum as-siyam katika Al-Qur'an al-Karim, umefaradhishiwa saumu. Kwa hivyo kutiba imekuja kwa maana ya kufaradhisha hapo. Inakuja kutiba ama kataba mara nyingine kwa maana ya qadha, kwa kupitisha amri, kama ilivyokuwa hapa, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha kuwa yeye na mitume wake ndio watakuwa ni ashabul ghalab, ndio watakaokuwa ni watu wa nini, wa kupata ushindi. Wal aqibatu lilmuttaqin, siku zote ushindi unakuwa ni wa nani? Ni wa almuttaqin, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kuweza kupatikana dawarani, kuweza kuzunguka masiku. Tunajua sisi katika mwanzo wa risala walipata tabu masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilifika wakati wakapata nusra. Na katika sababu ya kuteremshwa aya hizi, masahaba walisema ikiwa Mwenyezi Mungu ataturuzuku kuifungua Maka, Mwenyezi Mungu ikiwa ataturuzuku kuifungua Taif, Mwenyezi Mungu ikiwa ataturuzuku kufungua hizi duwilat ambazo kwamba ziko katika nini, katika Aljazira Alarabia, basi insha Allah tutakwenda kufungua Furs na Rum pia, daula kubwa mbili ambazo kwamba zikijulikana kwa nguvu, zikijulikana kwa ukubwa. Abdullah ibn Ubay bin Salul, kwa kuwa ndio mkubwa wa wanafiki, aliposikia hayo maneno kutoka kwa masahaba akaanza kuwacheka, Akamwambia nyinyi mwaota, muona mkifungua hivyo vijiji vidogo vidogo ndio mtakwenda kupambana na Wafursi na Warumi. Kaona nyinyi mwaota, lakini ilikuwa si ndoto, ilikuwa ni hakika. Na kweli watu walikwenda wakapambana na Fursi, wakapambana na Rumi na wakawashinda. Lakini kama kawaida yao wanafiki huteremsha maanawia za waumini kama kuwafisha nguvu, kwa hilo hamwezi kulifikia. Kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli, daula iwe ni kubwa si kubwa, ushindi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masiku yatazunguka, wakati mwingine mtakuwa madhaifu, wakati mwingine mtakuwa na nguvu, na wakati mwingine mtarudi katika nini? Katika dhaifu, kama tulivyo sasa hivi tumerudi katika dhaifu. Kulikuja dhaifu baada ya masahaba, baadaye ikarudi kubwa wakati wa Salahuddin al-Ayyubi mpaka kwenda kuikomboa Quds. Salahuddin al-Ayyubi si ndio alikomboa Quds? Kwa hivyo watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, masiku yazunguka. Wenyewe wasema dunia duara, masiku yazunguka, leo unacho, kesho huna. Kwa hivyo leo utapata, utakuwa na nguvu, kesho utakuwa na nguvu. Nguvu yaja kwa kuwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, na nguvu yaondoka kwa kumwacha Mwenyezi Mungu na Mtume. Salahuddin al-Ayyubi alikuja akaikomboa Quds baada ya kuwa imekombolewa na Saidina Umar wakati wa ukhilafa wake, ikaja ikatekwa baadaye na Salibiyina. Salahuddin akarudi kuikomboa yeye na Imaduddin Zinki, Mungu awarahamu. Lakini waliikomboa kwa namna gani? Nini kilichowafanya kikawasaidia mpaka kuweza kuikomboa Al-Quds? Wanasema wanazuoni wa tarikhi wasema Salahuddin alitoka na jeshi lake kwenda kuikomboa Quds, akifika njiani akakutana na mmoja katika wazee wa Mungu wasomi, akamwambia Salah, waenda wapi? Waelekea wapi? Wewe na jeshi lako? Akamwambia tunaelekea Quds kwenda kuikomboa. Akamwambia bado. Bado. Bado vipi? Jeshi tunalo kubwa, mazoezi siku nyingi tumefanya, silaha tunazo. Akamwambia bado. Kwa nini bado? Akamwambia rudini huko katika mukhayyamu wenu, rudini huko mlipokuwepo katika hema zenu, mwende nenda kawasomeshe majeshi wako Ihya Ulumuddin. Allah, sio nenda kawapigishe mazoezi ama nenda kuongeze silaha ama ukatafute watu wa ziada, nenda kawasomeshe Ihya Ulumuddin, kitabu cha al-Imam al-Ghazali, kitabu ambacho kwamba kina siri kubwa. Wengi mara nyingi utasikia wakilalamika Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali afanya kosa kubwa, hakuweka babu jihad ndani yake. Hakuweka nini? Babu jihad ndani yake. Lakini wasahau kwa jihad ya salibiyina kule ilipatikana kwa kupitia Ihya Ulumuddin. Jihad ya kushinda salibiyina na kuikomboa Quds imepita kwa nini? Imepatikana kwa kupitia Ihya Ulumuddin. Kwa nini awaambie? Ama kwa nini awaambie waende wakasome Ihya Ulumuddin ama wasomeshe Ihya Ulumuddin? Ni kwa sababu katika Ihya Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali ametaja amradul qulub. Kuna kitu kinaitwa rubu'ul muhlikat, robo ya maradhi yenye kumwangamiza mja, maradhi yanayopata moyo, yenye kusafisha moyo, yenye kumtoa Mungu na mtume katika moyo, na namna ya kuyatibu na kusafisha ule moyo yametajwa katika Ihya Ulumuddin. Kwa hivyo yule mzee alilihisi hilo kwa hawa mabwana wahitajia kusafishwa, wawe na ilaka nzuri na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wataweza kupata nusra. Lakini ikiwa watapata hivi ni wachafu, hawezi kupata nusra hata wakawa na nguvu. Na ndio maana Mtume akisema rubba qatilin fi safaini Allahu a'lamu bi niyyatihi, aweza kuwa kupatikana mtu ameuliwa kati ya nyinyi, kati ya vita, katika vita pande mbili watu wapigana, Waislamu na wasio Waislamu, lakini Allahu a'lamu bi niyyatihi, Mwenyezi Mungu ndo anayejua nia yake. Pengine kwenda pale aitwe shujaa, ataitwa shujaa, haingii katika mashahidi. Pengine kwenda pale gharadhi yake ni kupata ghanima, wakishinda wapate ghanima. Pengine amekwenda pale kwa gharadhi ya kujulikana. Na zote hizi ni katika amradhi qulub, kutaka sum'a kwa ajili ya riya, kwa sababu ya hubbul mal, zote ni katika nini? Maradhi ya nyoyo. Sasa ili zisipatikane hizi, ni wafanyeje? Awarudisha katika Ihya Ulumuddin, awarudisha waende wakasomeshwe amradhul qulub, wajue maradhi ni yapi na namna gani kuyasafisha. Wakienda ni wasafi, wana mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watapata nusra. Na fi'lan waliporudi wakasoma Ihya Ulumuddin mwaka mmoja, walipokwenda walipata nusra na wakaikomboa Al-Quds, wakaikomboa Al-Quds. Kwa hivyo watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, hatusemi Haya ili tufishane moyo ama tuonekane hatuwezi kupata nusra. La, nusra tuweza kuipata, lakini nusra nayo ina asbabu zake. Kuna sababu lazima zipatikane ndio tuipate ile nusra. Sasa hizi asbabu ikiwa hatutoshikamana nazo, nusra tutaitarajia tutaipata vipi? Na nusra zenyewe ndio hizo muhabbatullah, nusra zenyewe ndio muwalatullah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Bila hivyo haipatikani. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Baada ya kuwa shataja la aghlibanna, nitashinda. Hapa tayari azungumzia yeye nafsi yake Mwenyezi Mungu, nitashinda. Mbona ameongeza ana? Na tayari ana ilishafahamika katika la aghlibanna, nitashinda. Kwa nini anasema nitashinda mimi? Hii ni kutia taukidi, hii ni kuongeza ama kutia mkazo katika maneno. Ni kama ukisema nitakuja mimi mwenyewe. Ukishasema nitakuja tosha, lakini kwa nini unasema nitakuja, nitafika mimi mwenyewe haswa? Ile ni kutia nini? Taukidi, yani kuwa ghalaba ama ushindi utapatikana bila shaka, halina shaka kabisa hilo. Ana wa rusuli, yeye na mitume wake ndio atakaoshinda, yeye na mitume wake. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba atamwepuka Mungu, atamwepuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushindi hataupata. Na vile vile walorithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alulama warathatul anbiya, wanazuoni ambao kwamba ni rabbaniyuna, wanazuoni ambao kwamba wamemtambua Mungu subhanahu wa ta'ala. Siku zote tunasema alilmu alhaqiqi ni maarifatullah, elimu ya kisawasawa ni kumjua Mungu, kumtambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanazuoni wanaomtambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakafika daraja ya wilaya, wanazuoni kama hawa ndio watapata ushindi na wao vile vile kama alivyotaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ana wa rusuli, mimi na mitume wangu. Na madamu wao ni warithi wa mitume, na wao watapata. Siku zote mrithi mwenye kukurithi ukifariki ana nasibu yake katika kile unachokiacha. Kwa hivyo na mitume wameondoka, madamu hao ndio warithi wao, na katika urithi waliokuwa nao ni nusra ya Mwenyezi Mungu, na nusra watakayopata pia niyo hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote atakayefanyia uadui wali wangu basi huyo ametangaza vita na mimi. Na wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika waratha wa Mtume sallallahu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, ametangaza vita na mimi, huyo nitampiga vita. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema vita vyake yeye ndio kushinda. Kwa hivyo wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia usiende kumpiga vita. Wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu hata kama una shaka pengine mtu si wali ama ni wali, madamu una shaka achana naye. Dama yaribu ila ma la yaribu. Leo wangapi lilasafi shadid katika addual alarabia watu waenda wakirepua makaburi ya mawali, alafu wataka nusra hao, na wafanya tendo hilo huku wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa kurepua makaburi ya masahaba. Laripuliwa kaburi la Ammar bin Yasir, Hijr ibn Adi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarepuliwa, sio yafukuliwa. Yalete ingekuwa yafukuliwa na pia mkosa, yangekuwa fukuliwa angalau akaenda kazi kwa kwingine, la repuliwa kwa fungua bomu, kwarepuliwa kwa mrefu wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotaka nusra Allahu Akbar. Wajua Allahu Akbar wewe? Ingekuwa Allahu Akbar iko moyoni kwako ungefanya hilo? Wallahi hakuna Allahu Akbar katika kifua chako. Allahu Akbar walikuwa mawali, Allahu Akbar walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kuvunja vunja makaburi yao. Kwa nini? Kwa sababu ya shubha. Shubha iko katika kichwa chako kwa watu waabudu. Muislamu gani aabudu kaburi? Shubha iko katika kichwa chako, uende ukarepue. Hata afadhali ingekuwa ni shubha iko katika sharia na shubha ipo kwa watu wote, iko katika kichwa chako tu shubha, uende ukarepue masahaba. Na ndio maana unaona wamalizwa kwa sababu wametangaza vita na Mungu, waenda kurepua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawamaliza, watangaza vita naye na vita vyake ushindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote nusra inakuwa ni ya nani? Ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake na mawali wake. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye nguvu, ndio mwenye izza.
Na madamu yeye ndio mwenye nguvu na mwenye izza, usitarajie hata ukawa na nguvu gani, ukawa super power wa dunia nzima, usione utaweza kufikia kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufika huko. Mwenyezi Mungu ndio qawi na ndio aziz. Kwa sekunde moja tu hii dunia anaweza kuigeuza geuza hivi akaidhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aweza kutumia junudu wake, na junudu wa Mwenyezi Mungu ni wengi. Kuna wanaonekana na wasioonekana. Wakiteremka tu tairan ababila wakasema wanaiangamisha hii dunia. Dakika moja tu. Si kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama dhalika ala Allah biaziz. Dunia ni ndogo sana. Nukta katika maktaba yenye vitabu mujaladi 1000. Baadhi ya wanachuoni wanasema dunia, ukiangalia katika sayari zilizoko katika anga, dunia ni nukta moja katika maktaba yenye vitabu mujaladi 1000. Yani fanya umeingia katika mujalad, katika vitabu, katika maktaba ambayo kwamba ina mijalad mingapi? Volumes 1000. Chukua kimoja katika vile peke yake, fungua peji ya kwanza, harufu ya kwanza, nukta iliyoko katika ile harufu, kama ni ya juu ni ya chini, ile nukta ndio mfano wa dunia, na iliyoko katika vile vitabu vingine ndio vingine ama mengine katika sayari zilizoko katika anga. Itamshinda Mungu kweli? Hamshindi. Kwa hivyo namna utakapokuwa ukijiona una nguvu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aqwa wa aqwa. Inna Allaha qawiyyun aziz. Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye izza. Kwa hivyo nusra inapatikana kwa nani? Kwa mwenye nguvu na mwenye izza ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake na kila atakayeshikamana naye. Kwa hivyo ukishikamana na mwenye nguvu na wewe utapata nguvu, na vile vile ukishikamana na dhaifu na wewe utakuwa dhaifu, utadhoofika. Kwa hivyo tushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na awamiri zao, ndio tutaweza kupata nusra. Lakini ikiwa tutaendelea kuvuka mipaka yao, tutaendelea kutangaza vita na wao, tutaendelea kuwapiga vita Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nusra yoyote ambayo kwamba tutaiona. Inshallah, katika darsa yetu inayofuatia kesho tutaeleza masala ya alwala wal bara. Tulikuwa tumesema tutaelezea leo, lakini naona wakati umefika na aya yake hatujaifikia. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ndio aya yenye kuzungumzia alwala wal bara. Inshallah, Mungu akipenda, kesho katika darasa yetu inayofuatia tutazungumzia masala ya alwala wal bara. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anusuru umma wa Kiislamu kila kuliko. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ighfir lana wahdina waj'alna sababan liman ihtada. Ighfir dhanbana warham mautana واختم بالباقيات